Ama kulaani vikali tukio ambalo lilifanyiwa mwenzangu ambaye ni wa UDA, Mheshimiwa Elina Mapenzi, ambapo tukikaa katika bunge hili sisi ndo tunawakilisha wale minority. Kwa hiyo nasema ya kwamba hatutakubali liachiliwe venye lilikuwa, lakini tutahakikisha la kwamba linafika mwisho na halitawahi tokea tena katika nyumba hii. Jambo la pili nataka niseme kwa ajili ya mkao wa siku ya leo ya kwamba siku ya leo kama General Oversight Committee tulikuwa tuko hapa leo. Na kwa nini tulikuwa hapa leo? Tulikuwa tuko hapa kwa misingi ya statements ambazo viongozi huwa wanazipeana kwa departments tofauti tofauti, na majibu yake hayakuji vile ambavyo ground kuko. Ndiposa ikafikia mahali Mheshimiwa Taura akaleta swali tunaita question, ambapo swali hili ilikuwa sasa ni nyumba mzima ibadilishwe kuwa committee na ikiongozwa na spika kama mwenyekiti ili kujadili hili jambo. Na haya maswala ni mawili ambalo leo tulikuwa na hilo la afya na kesho pia tuko na lingine. Tunashangaa ya kwamba wakati umefika tuone ya kwamba quorum inapatikana out of 51 viongozi ati 15 ndo wako hapa. Na hii si mara ya kwanza, hii nafikiri ni mara ya pili. Kama wiki mbili zilizopita, mimi kama kiongozi wa kamati ya implementation tulikuwa tuko na mswada wa impeachment ya waziri wa agriculture kupitia kwa resolution ambayo nyumba ilikuja ikafanya na implementation yake haikufanywa. Na hilo swala lilikuwa liletwe bungeni, lakini the same ika happen ya kwamba quorum ikakoseshwa deliberately ili jambo hilo lisiendelee. Nataka niseme ya kwamba wasichokijua ni kwamba standing orders zetu ziko wazi ya kwamba swala likiingia hapa kwa nyumba bado liko mpaka lijadiliwe mpaka mwisho. Kwa hivyo kukimbia si suluhisho. Na chenye ambacho kitatushangaza ni kwamba they have the numbers, wao ndo wengi. Lakini sasa kwa nini ukimbie nyumba yako na yule ambaye waona sasa wao ndo wachache uache wao? Hiyo inamaanisha nini? Sasa tunashindwa kuelewa kabisa ya kwamba kama nyinyi ndo wengi, then kujeni bunge tujadili miswada ili wengi wapewe na jambo lipite, tuende kwa maswala mengine. Lakini kama itakuwa ni trend ya kwamba sasa likitokea ni watu watoke ama wakimbizwe ili maswala yasijadiliwe, basi nataka kuambia kwamba zisomeni standing orders mzijue hili swala bado liko, kwa hivyo halijaondoka. Lile la impeachment pia bado liko, halijatoka. Na la mwisho nataka kuongea kwamba kwa Kenya Kwanza, ya kwamba sisi kama minority tulikuja tukakaa na tukaona kwamba kiongozi wetu wa wachache haendani sawa na vile sisi tunataka. He has been compromised na wale wengi. Na tukakaa tukasema kwa sababu ya miaka mitatu yote tumekaa hapa hatujaona mwelekeo wa sisi wachache, then tunataka mabadiliko. Tulikuja tukachagua mwenzetu ili atuwakilishe na barua tukaziandika kwa zile ofisi husika. Kwa hiyo nataka kuambia Kenya Kwanza, ambapo hapo kuna SG UDA, kuna SG PA na wale wote ambao wanakaa katika Kenya Kwanza, ya kwamba onaneni mapema, hatuna muda na sisi tunajua haki zetu, ya kwamba kama mlitupia mtu na tumemkataa, tumemkataa, maana huyu alikuwa na atuongoze sisi wala haongozi chama. Kwa hivyo tunasemaje? Kaeni na mtupee jibu mapema, la sivyo then sheria itafuata mkondo wake. Asante.
Mheshimiwa, nimesikia unatafuta sahihi, ni za nini hizo sahihi?
Aliyekwambia maybe ankwambia umbea, lakini sijatafuta sahihi za kuwa gavana. Maybe kama ni za kuwa gavana, sawa, lakini kama implementation chair, kamati yangu ilikaa na tukakubaliana, kwa sababu implementation ya resolution ya nyumba ilikuwa haikufanywa, then we decided ya kwamba impeachment ifuate ya waziri.
Doza.
Jina langu ni Mheshimiwa Harrison Taura Mweni, nawakilisha wodi ya Sokoke na nilichaguliwa kuja katika hii nyumba tukufu kupitia chama cha PAA. Leo tumekuwa na mchakato mzima wa mambo mengi ambayo yamefanyika hapa bunge, lakini kikubwa ambacho mimi ningetaka kutilia pondo ni kurasmisha ung'atuzi wa ndugu yetu minority leader Mheshimiwa Thomas Chengo wa Tezo na nafasi yake chukuliwe na ndugu yetu Joseph Munyoki. Sisi kama upande wa minority tumesimama hapa kuambia vyama vyote viwili, chama cha UDA na chama cha PAA, kwamba tumemkataa ndugu yetu Thomas Chengo, kwamba yeye kutoka sasa hivi sio kiongozi wetu wa minority, na sisi tumemchagua ndugu yetu Joseph Munyoki kuchukua nafasi hiyo, na kutoka leo tumemrasmisha na kutoka leo ataketia kile kiti rasmi cha hapa bunge kama kiongozi wa minority. Ndugu yetu Tom Chengo, ukija ukiketi hapa tutakung'atua kwa nguvu, kwa sababu umeshindwa kuchukua nafasi yako kutetea watu wa Kilifi. Na wacha tumwambie ndugu yetu Tom Chengo, umefail watu wa Kilifi moja kwa moja.